Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki cha magharibi. Kuna wengi ambao hawajaona umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuona umuhimu wa kuacha kazi zao, hawakuona umuhimu wa kuacha mapumziko yao, wakaendelea na majukumu yao na kazi zao na mapumziko yao. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah pia kwa kutuwezesha kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi huwa haipendi mambo haya, nafsi huwa haipendi katika vikao kama hivi. Unapoibana na kuilazimisha nafsi yako ikabakia katika vikao kama hivi, hiyo ni neema kwa hakika, na unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia sheitani huwa hapendi kuona ya kwamba Muislamu anakaa anapata thawabu, anakaa katika vikao kama hivi anapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vikao hivi vinapigwa vita na nafsi, lakini pia vinapigwa vita na sheitani. Hivyo unapoweza kukaa katika vikao kama hivi, hiyo ni neema kubwa kwa hakika, unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Al-Aqidatu Sahiha wama yudaduha, itikadi sahihi na yale mambo ambayo yanapingana na itikadi hiyo. Leo tutaanza khamisan, nguzo ya tano katika nguzo za imani, nayo ni al-imanu bil yawmil akhiri, ni kuamini siku ya mwisho. Al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Muislamu anatakiwa kuamini kwamba kuna siku ambayo itakuwa ni ya mwisho, baada ya hapo hapatakuwa na masiku tena. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo kwamba iko siku itakuwa ndio siku ya mwisho. La yauma ba'dahu, hapatakuwa na siku baada ya hapo. Wa amma al-imanu bil yawmil akhir, ama kuamini siku ya mwisho, fayadkhulu fihi al-imanu, inaingia ndani yake kuamini bikulli ma akhbara Allahu bihi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, kuamini kila alichokitolea habari Allah subhanahu wa ta'ala na akakitolea habari mtume wake, rehma na amani ziwe juu yake. Muislamu anatakiwa kuamini kila ambacho kimeelezwa na Allah ndani ya Qur'an, kila ambacho kimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an, mimma yakunu ba'da al-mauti, miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa na yatatokea baada ya kufariki mtu, ka fitnatil qabri, kama vile fitna ya kaburini, wa adhabihi, na adhabu ya kaburini, wa naimihi, na neema za kaburini. Kwamba kaburini kuna fitna nyingi, kuna adhabu nyingi kwa yule ambaye anastahiki kuzipata adhabu hizo. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo, na ukiamini ya kwamba kaburini kuna adhabu, bila shaka utajitahidi kuyafanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuepushwa na adhabu hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fitna za kaburini ni pamoja na kuulizwa maswali na wale malaika wawili. Kuna malaika wawili ambao watakuuliza maswali baada ya kuzikwa, umeshafukiwa, watu wanaondoka, wao wanaanza kufanya kazi ya kukuuliza maswali. Kuuliza, man rabbuka, mola wako ni nani? Ma nabiyuka, nabii wako ni nani? Wama dinuka, na dini yako ni ipi? Maswali hayo yataulizwa na hao malaika. Sasa kama ulishajipanga utaweza kuyajibu maswali hayo, na kama haujajipanga hautaweza kuyajibu maswali hayo. Almuhimu ni kwamba Muislamu katika jumla ya kuamini ya kwamba kuna siku inaitwa ni siku ya mwisho, Muislamu unatakiwa kuamini ya kwamba kuna mambo yatakayotokea baada ya kifo. Baada ya kufa kuna mambo utakayokutana nayo. Miongoni mwa mambo ambayo utakutana nayo ni pamoja na adhabu za kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari nari. Kaburi ima yawezekana likawa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, ni kutokana na wewe ulivyolijenga kaburi lako. Tunasema siku zote Muislamu unatakiwa kufanya maandalizi, kuanza kulijenga kaburi lako kabla haujafa, kabla haujafariki. Jenga kaburi lako kama ambavyo unapambana kuijenga dunia, kama ambavyo unapambana kujenga nyumba zako hapa, pambana vile vile na kulijenga kaburi lako vile vile. Lijenge kaburi lako kwa kuyafanya yaliyokuwa mema.
Siku moja niliwahi kusema hapa, kuna mwenye hekima mmoja anasema, al-uqalau thalatha, watu wenye akili wako watatu tu katika dunia hii, hakuna wanne. Watu wenye akili za sawasawa, wenye akili timamu katika ulimwengu huu ni watu watatu tu. Hao ndio watu wenye akili, hakuna mtu wa nne. Wa kwanza akasema, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni mtu atakayeiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Huyu ndio mtu mwenye akili, mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha, huyu ndio mwenye akili ya sawasawa. Lakini yule ambaye anaona kwamba hapa duniani ndio amefika, hajui ya kwamba kama kuna kifo, hajui ataondoka katika ulimwengu huu, huyo mtu hana akili sawasawa. Kwa mwenye akili ya sawasawa wa kwanza kabisa ni yule atakayeiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Wa pili, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule atakayelijenga kaburi lake kabla ya kwenda kuliingia. Ameliandaa kaburi lake, amelijenga kaburi lake kwa kuyafanya yaliyokuwa mazuri, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapambana kulijenga kaburi kama ambavyo anapambana kuijenga dunia yake na kujenga hapa duniani. Hapa duniani utajenga majumba mazuri mazuri, lakini iko siku utaondoka na utayaacha majumba hayo na watakaa watu wengine. Tena yawezekana wakaja wakakaa watu waovu na wakafanya maovu katika nyumba yako vile vile. Sasa kuna watu ambao wanapambana kujenga hapa duniani, anasahau kulijenga kaburi lake na kuijenga akhera yake vile vile. Muislamu mwenye akili ya sawasawa ni yule ambaye analijenga kaburi lake kabla hajaenda kuliingia, kama ambavyo mtu anajenga nyumba yake, anaijenga inakamilika, ndipo anakwenda kuingia. Lakini kama utakwenda kwenye kichaka ukasema kwamba hii ndio nyumba yangu, ukajibana hapo, ukakaa hapo, ukasema kwamba hii ndio nyumba, watu watakushangaa kwamba huyu bwana hajajenga, lakini anasema hii ni nyumba yake. Huyu mtu akili zake sio nzuri. Kwa hiyo Muislamu wa sawasawa, Muislamu mwenye akili nzuri ni yule ambaye analijenga kaburi lake kabla hajaenda kuliingia, kama ambavyo anaijenga nyumba yake kabla ya kuingia. Na kaburi pia alijenge, na akhera yake pia aijenge. Ndiyo anavyotakiwa kuishi Muislamu. Mtu wa tatu mwenye akili, man arda rabbahu qabla an yalqahu, ni yule ambaye anamridhisha Mola wake kabla ya kwenda kukutana na yeye. Anamridhisha Mola wake kabla ya kwenda kukutana naye, anamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayafanya yaliyokuwa mazuri, anapambana kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapambana kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kwenda kukutana naye. Hawa ndio watu wenye akili, hakuna mtu wa nne. Watu wenye akili katika ulimwengu huu ni watu watatu tu. Hivyo basi, katika jumla ya kuamini kwamba kuna siku ya mwisho ni kuamini yote ambayo ameyaelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala na ameyaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale yatakayokuwa baada ya kufa, kama vile fitna ya kaburini na adhabu zake, wa naimihi, na neema zake. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi ima litakuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, ima kaburi inawezekana likawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Inategemeana na wewe utakuwa umeandaa nini.
Inategemeana na wewe utakuwa umeliandaje kaburi lako. Kama umeliandaa vizuri, umelijenga vizuri, basi kaburi lako litakuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Na kama hakuna ulichokifanya kilichokuwa jema na ukawa ni mwovu, basi kaburi lako litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa Muislamu anatakiwa kuamini hivyo, wama yakunu yauma alqiyama. Na vile vile Muislamu anatakiwa kuyaamini yale yatakayokuwa siku ya Kiyama, minal ahwali washadaidi, miongoni mwa mambo yenye kutisha, vituko vya siku ya Kiyama, lakini miongoni mwa shida na taabu za siku ya Kiyama, wasirati. Na kuna kitu kinaitwa sirati. Sirati ni daraja, daraja ambalo lipo juu ya moto. Watu watapita katika njia hiyo, watu watapita katika daraja hilo, watapita kutegemeana na matendo yao. Kama una matendo mazuri, kuna watu watakaopita katika daraja hilo, fumba na kufumbua macho tayari ameshapita na ameshatokea upande wa pili. Kuna watu watakaopita katika daraja hilo kama vile unavyowasha umeme. Yaani ukiwasha umeme pale kwenye switch pale ni chapu tayari umeshawaka hapa. Kuna watu watakaopita hivyo katika hiyo sirati. Lakini kuna watu watakaopita kwa kukimbia, kuna watu watakaopita kwa kutembea polepole, lakini kuna watu watakaopita katika daraja hilo kwa kutambaa na magoti, na njia yenyewe naambiwa ni nyembamba kuliko nywele. Daraja hilo ni jembamba kuliko nywele, lakini pia ncha yake ni kali kuliko ncha ya upanga. Kwa hiyo maana yule atakayepita haraka hataweza kupata maumivu ya kuumizwa na ile ncha ya sirati. Yule atakayepita polepole ataendelea kuumizwa, lakini kuna ambao watashindwa kabisa kupita. Yaani akiingia tu katika hiyo sirati lazima atadumbukia motoni. Hili ni daraja ambalo linapita juu ya moto. Ukishindwa kupita, ina maana unadumbukia katika moto moja kwa moja. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo kwamba kuna as-siratu, kuna hilo daraja ambalo watu watalivuka kuelekea katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakayeshindwa kulivuka daraja hilo atadumbukia na atakuwa tayari ameingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mizan, na Muislamu anatakiwa aamini kwamba kuna mizani, watu watapimiwa matendo yao siku ya Kiyama, mizani ya mema na mizani ya mabaya. Yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito kwa upande wa mema, huyu atakuwa amefaulu na atakwenda kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataingia peponi. Na yule ambaye maovu yake yatashinda mema, ina maana huyu ataingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal hisabi wal jazai, na Muislamu anatakiwa kuamini ya kwamba kuna hesabu ya kuhesabiwa mema. Utahesabiwa yale uliyoyafanya, uamini hivyo. Lakini pia Muislamu anatakiwa aamini ya kwamba atalipwa, kuna jazaa, kuna malipo kutokana na matendo aliyoyafanya katika ulimwengu huu, atakwenda kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nashri as-suhfu baina an-nas, na Muislamu anatakiwa aamini kwamba kuna kugawiwa madaftari, watu watagawiwa madaftari yao. Fa akhidhu kitabihi biyaminihi, yule atakayechukua kitabu chake kwa mkono wa kulia. Kuna atakayechukua kitabu chake kwa mkono wa kulia. Wa akhidhu kitabihi bishimalihi, na kuna atakayechukua kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Au min warai dhahrihi, au kuna watu watakaochukua vitabu yao na madaftari yao kwa nyuma ya migongo yao.
Muislamu anatakiwa kuamini hivyo. Na watakaochukua madaftari yao kwa mikono yao ya kulia, hao watakuwa wamefaulu. Na wale watakaopewa madaftari yao na wakayapokea kwa mikono yao ya kushoto, hao watakuwa wamefeli kwa hakika. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo kwamba kuna watu ambao watachukua madaftari yao kwa mkono wa kulia na kuna ambao watachukua madaftari yao kwa mkono wa kushoto, au wengine watachukua kwa nyuma ya migongo yao. Wayadkhulu fi dhalika aidan, na inaingia katika kuamini siku ya mwisho vile vile al-imanu bilhawdi al-mawrudi, kuamini kwamba kuna birika linabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birika la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na birika hilo mtume analisifu kwamba atakayefanikiwa kunywa katika birika hilo hatohisi kiu milele. Birika la maji lililoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amemwandalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule atakayefanikiwa kunywa katika ummati wa Muhammad, huyu hatohisi kiu milele. Wal iman bil jannati wan nari, na Muislamu vile vile anatakiwa kuamini kwamba kuna pepo na kuna moto. Kuna pepo kwa wale watakaofanya mema, lakini pia kuna moto kwa wale watakaofanya maovu. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo kwamba kuna moto na pepo. Ukiamini ya kwamba kuna moto na pepo, ina maana utajitahidi kuyafanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi, na utajiweka mbali na yale ambayo ukiyafanya itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Muislamu unatakiwa kuamini kuna moto na kuna pepo vile vile. Wa ru'yatil mu'minina li rabbihim subhanahu, na kuamini ya kwamba waumini watamuona Mola wao subhanahu wa ta'ala, wa taklimihi iyahum, na kwamba Allah atawasemesha waumini. Muislamu anatakiwa amini hivyo kwamba siku ya Kiyama waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, wenye imani watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, wasiokuwa na imani hawataweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wanatakiwa waamini ya kwamba Allah atakwenda kuwasemesha, tena atawasemesha na watu watasemeshwa siku ya Kiyama na Allah, tena bila ya mkalimani. Unasema moja kwa moja live na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wasiokuwa waumini hawatasomeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallimuhum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hawasemeshi watu hao. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma jaa fil Qur'ani al-Karim, miongoni mwa yale yaliyokuja katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati sahiha, na sunna iliyokuwa sahihi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu al-iman bidhalika kullihi, ni wajibu Muislamu kuyaamini hayo yote. Wa tasdiquhu ala alwajhi alladhi, tena kuyaamini kwa utaratibu ambao bayanahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kwa utaratibu ambao ameubainisha Allah subhanahu wa ta'ala na ameubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, nguzo ya sita ya imani ni kuamini ya kwamba kuna siku inaitwa ni siku ya mwisho. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi nyingi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir kadha, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir kadha, anayeamini kwamba kuna Allah na kuna siku ya mwisho anatakiwa afanye jambo fulani. Kwa Muislamu anatakiwa kuyaamini hayo yote, kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, kuamini ya kwamba kuna mambo yatakayokupata baada ya kufariki. Miongoni mwa mambo hayo ni adhabu za kaburini na neema za kaburini, na kuamini yale yatakayokuwepo siku ya Kiyama, yatakayotokea siku ya Kiyama, miongoni mwa vituko vya siku ya Kiyama, siku ambayo watu watakimbiana, kila mmoja atamkimbia mwenzake, mume atamkimbia mke, mke atamkimbia mume, mzazi atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia mzazi, rafiki atamkimbia rafiki yake. Watu watakimbiana, kila mmoja atakuwa na jambo lake linalomshughulisha. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo. Lakini pia Muislamu anatakiwa kuamini kwamba kuna birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu kuamini ya kwamba tutapewa vitabu vyetu, ima mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia au atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto au atapewa kwa nyuma ya mgongo wake. Haya yote Muislamu anatakiwa kuyaamini. Lakini pia Muislamu anatakiwa kuamini ya kwamba waumini watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, waumini watamuona Mola wao, lakini pia atawasemesha, atasema nao. Ni wajibu kwa Muislamu kuyaamini hayo yote ili aweze kupata kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadisan, nguzo ya sita ya imani na ndio ya mwisho, al-imanu bil qadari, kuamini qadari, kuamini makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma al-imanu bil qadari, ama kuamini makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayatadhammanu al-imanu bi umuri arba'a. Jambo hilo linakusanya kuamini mambo manne ili uonekane kwamba wewe unaamini qadar, unaamini makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaamini hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima uamini mambo manne. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza unatakiwa uamini ya kwamba anna Allah Subhanahu wa Ta'ala qad alima ma kana wa ma yakunu. Unatakiwa uamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejua yale yaliyofanyika na anajua yanayofanyika hivi sasa na anajua yatakayofanyika baadaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Wa alima ahwala ibadihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hali za waja wake. Wa alima arzaqahum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua riziki zao, kwamba utapataje wewe riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Wa ajalahum, na Allah anajua muda wao wa kufa, kwamba huyu atakufa lini. Elimu hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anajua dunia hii nzima. Watanzania tuko takriban milioni 60, sikwambii na nchi nyingine na nchi nyingine, watu wa ulimwengu mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila mmoja atakufa lini, sio wewe tu, mpaka na viumbe wengine wote anajua kwamba lini watakufa. Wa a'malahum, na vile vile Allah anajua matendo yenu yote, yote ambayo tunayafanya Allah anajua. Unapofanya matendo maovu Allah anajua, unapotenda matendo mema Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Wa ghaira dhalika, na mengineyo, min shu'unihim, miongoni mwa mambo yao, la yakhfa alayhi min dhalika shay'un subhanahu wa ta'ala, hakuna linalofichikana kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kinachofanyika katika ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah, inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu, hakuna kitu ambacho hakijui. Elimu ya Allah sio ya mchezo. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, lita'lamu, ili muweze kufahamu, ili muweze kujua, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na hakika Allah amekizunguka kila kitu kwa elimu. Muislamu anatakiwa kuamini hivyo, na hizi ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinatueleza ya kwamba Allah anajua kila kitu, hakuna kitu ambacho Allah hakijui. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo katika kuamini qadari, Muislamu anatakiwa kuamini ya kwamba Allah anajua yaliyofanyika huko nyuma, miaka nenda rudi tangu dunia imeumbwa, yeye anayafahamu yote na anayafahamu yanayofanyika hivi sasa, lakini pia anayafahamu yale yatakayofanyika baadaye. Wal amru thani, na jambo la pili ambalo liko katika kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitabatuhu, kuamini kitabatuhu subhanahu, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kimeandikwa, kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila Allah subhanahu wa ta'ala ameandika likulli ma qaddarahu wa qadahu, kila ambacho amekikadiria na kukihukumu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, anafahamu. Kama qala subhanahu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, hakika sisi tunajua kiasi cha kila kinachopunguzwa na ardhi kutokana na wao. Wa indana kitabun hafidhun, na tunacho sisi kitabu ambacho tuna sisi kitabu au daftari ambalo daftari hilo limebainisha kila kitu. Daftari hilo limehifadhi kila kitu. Wa indana kitabun hafidh, na tunacho sisi kitabu ambacho kimehifadhi kila kitu. Wa qala ta'ala, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti, na kila kitu tumekidhibiti katika daftari ambalo linabainisha kila kitu. Wa qala ta'ala, alam ta'lamu anna Allaha, hivi haujui ya kwamba Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi, anafahamu vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Inna dhalika fi kitabin, hakika hayo yote yapo katika kitabu. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika mambo hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. Kwa jambo la pili, unatakiwa kujua kwamba Allah ameandika mambo yote aliyoyakadiria na kuyahukumu. Unatakiwa kuamini ya kwamba Allah ameandika kila kitu. Al-amru thalithu, jambo la tatu, al-imanu bimashiatihi nafidhati, kuamini matashi yake yenye kupitisha, yenye kupita. Fama shaa Allahu, katika jambo ambalo amelitaka Allah, kana, huwa linakuwa. Wama lam yasha, na jambo ambalo hajalitaka, lam yakun, halitokuwa. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaf'alu ma yasha'u, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anachokitaka. Waqala azza wa jalla, na akasema Allah mtukufu, innama amruhu, hakika jambo lake, hakika amri yake, idha arada shay'an, anapolitaka kitu, anapotaka jambo, an yaqula lahu kun fayakun, huliambia kuwa na linakuwa. Waqala subhanahu, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama tashauna illa an yashaa Allah, na hamtataka isipokuwa alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul alamin, mola wa walimwengu wote. Kwa jambo la tatu natakiwa kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo liwe litakuwa, na Allah akitaka jambo fulani lisiwe na halitakuwa. Al-amru rabi'u, jambo la nne na la mwisho ni khalquhu subhanahu li jami'i al-mawjudati, ni kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala vyote vyenye kupatikana. La khaliqa ghairuhu, hakuna muumbaji mwingine, wala rabbu siwahu, na wala hakuna mola asiyekuwa yeye. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ni mwenye kuumba kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye juu ya kila kitu ni mlinzi, kila kitu anakilinda Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nasu, enyi watu, udhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Hal min khaliqin ghairu Allah, hivi kuna muumba kinyume na Allah? Yarzuqukum minas samai wal ardi, akiwaruzukuni kutoka katika mbingu na ardhini, mna mola mwingine? La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fa anna tufakun, ni wapi mnapogeuzwa, wapi mnapoelekea, wapi mnapogeuzwa? Falimanu bilqadari, kuamini qadari, kuamini makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, yashmalu al-imana bihadhihi al-umuri al-arba'a, inakusanya mambo haya manne, inda ahli sunnati wal jamaa, kwa ahli sunna wal jamaa, khilafan liman ankara ba'dha dhalika, kinyume na wale ambao wameyapinga hayo, min ahli albid'i, miongoni mwa watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanapinga mambo kama haya na wala hawayaamini. Wayadkhulu fil imani, na inaingia vile vile katika imani billahi, imani ya kumwamini Allah, i'tiqadu anna al-imana, kuitakidi na kuamini ya kwamba imani qaulun wa amalun, imani ni maneno na matendo, yazidu bitaa, imani huwa inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yankusu bilma'siya, na hupungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yajuzu takfiru ahada min almuslimina bi shay'in min almaasi, na vile vile haifai kumkufurisha Muislamu, kumkufurisha yeyote katika Waislamu kwa jambo lolote alilolifanya miongoni mwa maasi, duna shirki, maasi ambayo sio kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal kufri, na maasi ambayo sio ukafiri. Mtu amefanya makosa, kuna baadhi ya mapote katika mapote ya Kiislamu, mtu anapofanya makosa wanasema huyu ni kafiri. Muislamu anapokosea wanamkufurisha moja kwa moja kwamba kwa dhambi aliyoifanya ni kafiri. Ahlu sunna hawafanyi hivyo, hawamkufurishi mtu ambaye si mshirikina, Na hawamkufurishi mtu ambaye si kafiri. Kama amefanya maasi, amefanya makosa, kazina, kama vile uzinifu, amezini, usimkufurishe kwa sababu ya uzinifu wake. Wasarika, na kuiba, usimkufurishe kwa sababu ni mwizi. Wa akli riba, na kula riba, usimkufurishe kwa sababu amekula riba. Wa shurbi almuskirati, na kunywa vilevi. Wa uququ lwalidaini, na kuasi wazazi wawili. Wa ghairi dhalika, na mengineyo, min alkabairi, miongoni mwa madhambi makubwa, ma lam yastahil dhalika, muda wa kuwa hayahalalishi hayo. Mtu anaiba lakini hahalalishi kwamba wizi ni halali, lakini ameiba, huyo bado ni Muislamu, ana madhambi tu ya kuiba. Amekula riba lakini hahalalishi kwamba riba ni halali. Kuna baadhi ya watu ambao wanahalalisha riba, wanasema hii sio riba, hii ni faida. Kuna watu ambao wanasema maneno hayo kwamba hii sio riba, hii ni faida. Kama mtu amejiingiza katika kula riba lakini hajahalalisha, huyu ana madhambi tu, lakini bado ni Muislamu. Lakini mtu kama ni mlevi, anakunywa pombe, muda wa kuwa hajaihalalisha pombe hiyo, huyu anapata madhambi kwa kunywa pombe, lakini bado ni Muislamu. Mtu kuwaasi wazazi wawili, hatumkufurishi kwa ajili ya hilo kama hajaona ni halali kuwaasi wazazi wawili. Na makosa mengine, makosa ambayo sio ushirikina yanasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru, Allah hasamehi an yushraka bihi, madhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, na anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina kwa anayemtaka. Shirki ni kitu kibaya. Madhambi ya ushirikina hayasamehewi na Allah. Hayasamehewi wapi? Ni siku ya Kiyama, sio hapa duniani. Hapa duniani kama mtu aliwahi kufanya shirki, anaweza akatubia na akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tauba yake ikakubaliwa na Allah, kwamba nimemshirikisha Allah na kuanzia leo naachana na mambo ya ushirikina, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakubaliwa toba yake na Allah. Aya hii inakusudia siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna watu watakaopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio washirikina. Washirikina hawatapata msamaha wa Allah kama wamekufa hawajatubia, hawajarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamekufa hali ya kuwa ni washirikina, siku ya Kiyama hawatasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shiriki ni baya, na akifa na hali hiyo ajue atakwenda kukaa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala milele, hataweza kutoka. Lakini madhambi mengine mtu anaweza akasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanajiingiza kwenye ushirikina kwa sababu ya maradhi, watu wanajiingiza kwenye ushirikina kwa sababu ya mali, watu wanajiingiza kwenye ushirikina kwa sababu ya vyeo. Anatafuta cheo fulani, anatafuta madaraka fulani. Watu wanajiingiza kwenye ushirikina kwa sababu ya mambo kama hayo. Miezi ya mbele hapo kutakuwa na uchaguzi, utasikia mambo ya hatari, utasikia mambo ya ajabu. Watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ili tu mtu aweze kuchaguliwa. Shirki ni mbaya. Walima thabata fil ahadithi almutawatira, na kwa kile kilichopokelewa katika hadithi ambazo zimepokelewa na watu wengi na masahaba wengi, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Allaha yukhriju minan nari, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa watu motoni, man kana fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min imani, mtu ambaye atakuwa na imani ndogo kama vile punje ya khardali.
punje ya ulezi, ana imani ndogo tu, mtu huyu ataungua katika moto, kisha baadaye atatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, huenda watatamani, rubbama, huenda watatamani alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wale ambao ni makafiri, huenda watakuja kutamani waseme lau kanu muslimina, lau sisi tungekuwa ni Waislamu. Watakuja kutamani wakati gani? Watakuja kutamani pale ambapo wataanza kuwasemesha na kuwasimanga Waislamu wale watakaoingia motoni kwa sababu ya makosa walioyafanya, wale walioingia motoni kutokana na madhambi walioyafanya, lakini madhambi hayo sio ya ushirikina. Wataingia motoni pamoja na makafiri, na makafiri wataanza kuwasimanga, vipi, mbona mlikuwa ni Waislamu, leo imekuwaje tuko pamoja motoni? Ninyi mlikuwa ni Waislamu, mnaingia msikitini mnaswali, mbona leo tuko pamoja katika moto tunachoma pamoja? Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha wale wenye imani, wenye tauhidi watolewe katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakuwa wanatofautiana kukaa katika moto. Wale ambao ni Waislamu hawakuwa washirikina, kuna ambao watakaa siku chache, siku tatu anatoka, kuna ambao watakaa miezi anatoka, kuna ambao watakaa miaka watatoka. Wanaingizwa katika moto, wanasafishwa kutokana na madhambi waliokuwa nayo, wanachomwa moto, wanasafishwa, kisha baadaye wanapelekwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa makafiri wanapoona waumini wanatolewa motoni wanapelekwa peponi, watatamani kwamba na wao wangekuwa ni Waislamu, ili na wao pia waweze kutolewa katika hali hiyo kutokana na hali ngumu watakayokuwa nayo. Wa min al-imani billahi, na miongoni mwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alhubbu fillahi, ni kupendana kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillahi, na kuchukiana kwa ajili ya Allah, walmuwalatu fillah, na kuwa ni marafiki kwa ajili ya Allah, kuwa ni vipenzi kwa ajili ya Allah, walmuadatu fillah, na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu almu'minu, fayuhibbu almu'minu almu'minina wa yuwalihim, mu'min atawapenda waumini wenzake, mu'min atawapenda waumini wenzake na atawafanya ndio vipenzi vyake. Wayubghidhu al-kufara, na atawachukia makafiri, wayuadihim, na atawapiga vita. Lakini leo kuna watu ambao wanawachukia waumini na wanawapenda makafiri, maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala ra'si almu'minina, na wajuu kabisa katika waumini ambao wanatakiwa kupendwa, min hadhihi al-umma, katika umma huu, ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallama, ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa yuhibbuna wa yuwalunahum, wanawapenda masahaba wa Mtume na vile vile wanawafanya ndio vipenzi vyao. Wayataqiduna annahum khairu nas, na wanaamini ya kwamba wao ndio watu bora, baada al-anbiyai, baada ya manabii. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema khairul quruni qarni, karne iliyokuwa bora ni karne yangu, karne ambayo mimi nipo.
Hii ndio karne bora. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia baada yangu mimi, kisha karne itakayofuatia baada ya karne ya Mtume. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayofuatia. Ina maana karne tatu ndizo alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba karne hizo ni bora. Karne ambayo alikuwepo yeye Mtume, na karne iliyofuatia na karne iliyofuatia. Ina maana miaka ambayo ni bora ni miaka 300. Miaka 100 ya mwanzo ndio bora zaidi, ambayo ndio karne moja hiyo, na miaka 100 ya pili ambayo ndio karne ya pili ndio miaka ambayo ni bora baada ya ile karne ya kwanza, kisha ile ya tatu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Muslim. Wa ya'taqiduna anna afdalahum Abu Bakr as-Siddiq, na ahlu sunna wanaamini ya kwamba mbora wao, yani mbora kuliko maswahaba wote ni Abu Bakr as-Siddiq, ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, thumma Umar al-Faruq, kisha Umar al-Faruq, thumma Uthman dhun-Nurayn, kisha ni Uthmani mwenye nuru mbili. Kwa nini ameitwa mwenye nuru mbili? Kwa nini ameitwa mwenye nuru mbili? Kwa sababu gani? Kwa sababu alioa mabinti wawili wa Mtume. Alimuoa wa kwanza, alipofariki Mtume akamuoza tena binti mwingine. Fahamtum? Na mpaka kwa nini ameitwa Abu Bakar as-Siddiq? Kwa nini? Naam, alikuwa ni mkweli akimsadikisha Mtume. Mtume anapozungumza jambo anamwambia sadakta, umesema kweli. Alikuwa anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar al-Faruq, kwa nini ameitwa Umar al-Faruq?
Kutenganisha kati ya haki na batili.
Naam, yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, kwa sababu alikuwa anatenganisha haki na batili. Akifika mahala lazima atenganishe batili ikae huku na haki ikae huku. Thumma Ali, kisha ni Ali radiyallahu anhum ajma'in, radhi za Allah ziwe juu yao wote. Wa ba'dahum, na baada yao kwa ubora, baada ya hawa masahaba wanne ambao ndio makhalifa khulafau rashidin, baada ya hawa wanaofuatia kwa ubora ni baqiyatul asharati almubashirina bil janna, ni masahaba waliobakia wale masahaba 10 ambao wamebashiriwa pepo. Yani sahaba anatembea anaambiwa wewe ni mtu wa peponi, wewe ni wa peponi, wewe ni wa peponi. Hawa ndio wanaofuatia kwa ubora. Namba 2 hiyo. Thumma baqiyatu sahabati radiyallahu anhum, kisha bakia ya masahaba wengine wote ndio wanaoshika namba 3 kwa ubora. Na ahlu sunnati wal jamaa wayumassikuna amma shajara baina sahaba, ahlu sunna wanajizuilia na yale ambayo yalitokea kwa masahaba, yale ambayo masahaba walitofautiana, masahaba walikosana, wao wanajizuilia na mambo kama hayo. Unapomuona mtu anawashambulia masahaba wa Mtume, kuwasema vibaya masahaba wa Mtume, ujue kwamba huyo sio katika ahlu sunna wal jamaa. Wayataqiduna annahum fi dhalika mujtahiduna, na wanaitakidi na kuamini ya kwamba wao katika yale mambo ambayo walitofautiana walikuwa wanajitahidi tu. Man asaba falahu ajrani, atakayepatia atakuwa na ujira mara mbili. Wa man akhtaa, na atakayekosea katika zile ijtihadi zao, Falahu ajrun, ana ujira mmoja. Wayuhibbuna ahla baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na ahlu sunna wanawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minina bihi wayatawallawnahum wayatawallawna azwaja rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wanawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwaamini na kuwafanya ndio vipenzi vyao, na wanawapenda wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummahatul mu'minina, wake wa Mtume ambao ndio hao ni wamama wa waumini. Wayataradhauna anhunna jami'an, na wanapotajwa wanasema radiyallahu anhunna, wote Allah subhanahu wa ta'ala awawie radhi. Lakini kuna watu ambao wanasema wao ni ahlu baiti rasulillah. Kuna watu ambao wanasema kwamba wao ni ahlu baiti, wao ni watu wa nyumba ya Mtume na wanawapenda ahlul baiti, lakini ukija kuangalia ni waongo. Wanawachukia wake wa Mtume, wanamchukia Aisha, tena wanapotajwa wanasema la'natullahi alaiha, wanamchukia Hafsa, wanasema hao walikuwa ni waovu. Haiwezekani Mtume kuoa watu waovu hata siku moja. Waovu wanaoana wao kwa wao. Unaposema kwamba Mtume ameoa wake waovu, ina maana Mtume alikuwa ni muovu. Itikadi mbaya, mbovu. Na ndio maana tunasema watu hawa sio Waislamu. Hao wanaowatukana wake wa Mtume sio Waislamu. Hao wanaowasema vibaya wake wa Mtume sio Waislamu. Hawana dini, hawa ni makafiri. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo wake zake. Qala al-Imam at-Tahawi, Imam Tahawi anasema wanuhibbu ashaba rasulillah, na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatupunguzi mapenzi ya kumpenda mmoja katika wao, kwamba huyu tunampenda sana na huyu hatumpendi sana, hatufanyi hivyo. Wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatutajiepusha na yeyote katika wao, kwamba huyu tunajiepusha naye, huyu alikuwa ni muovu, tunaachana naye, akae mbali na sisi. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunawachukia wale wanaowachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawachukia. Wa bighairi alhaqi yadhkuruhum, na pasina haki wanawataja vibaya, wanawalani, wanawatukana, wanawasema vibaya. Wala nadhkuruhum illa bikhair, sisi hatuwataji maswahaba wa Mtume isipokuwa kwa khairi. Sisi hatuwataji maswahaba wa Mtume isipokuwa kwa wema. Wa hibbuhum dinun, na kuwapenda maswahaba wa Mtume ndio dini. Wa imanun, na kuwapenda maswahaba wa Mtume ndio iman. Wa ihsanun, na kuwapenda maswahaba wa Mtume ndio ihsani. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia maswahaba wa Mtume ni ukafiri. Anayewachukia maswahaba wa Mtume huyo ni kafiri, sio Muislamu. Wa nifaqun, na kuwachukia maswahaba wa Mtume ni unafiki. Wa tughyanun, na kuwachukia maswahaba wa Mtume ni uovu. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa jumla ya kuamini kwamba kuamini qadar ni kuamini ya kwamba ni kuwapenda maswahaba wa Mtume salama na kuona kwamba wao ndio bora kuliko watu wengine, na kuwachukia wale ambao wanawachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatukana. Baada ya masiku machache hapo mbele Mtaona watu watakavyojitokeza mabarabarani wakiwalaani masahaba wa Mtume, wanatembea miguu peku, hawana viatu, wanavaa nguo nyeusi, wanajipiga, wanajidhuru, wanabeba majeneza huku wanapita huku na kule, wakiwa wanaamini kwamba hiyo ndio dini, wanaamini ya kwamba hiyo ndio dini. Hiyo kwa hakika sio dini, huo ni ukafiri. Kwa ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa kupendana wao kwa wao, lakini pia kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayatabarrauna min tariqati rawafid, na vile vile ahlu sunna wal jamaa wanajiweka mbali na njia ya mashia, alladhina yubghidhuna ashaba rasulillah, wale ambao wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasubunahum, na wanawatukana masahaba wa Mtume, wayaghaluna fi ahli albaiti, na vile vile wanavuka mipaka katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayarfaunahum fawqa manzilatihim, na wanawanyanyua juu ya daraja zao, wanawapeleka mpaka wanakuwa katika daraja nyingine. Kwa hiyo wanawanyanyua na wanawapa daraja nyingine, allati anzalahumullahu azza wa jalla iyaha, wanawanyanyua zaidi ya ile daraja ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imefikia mahala wakaanza kumuita Ali ni Mungu. Ali akakasirika akawachoma moto, lakini mwisho wa siku wakaja wakamuua Ali radhiyallahu anhu. Kama yatabarrauna min tariqati an-nawasibi alladhina yu'dhuna ahla albayti biqawlin au amalin, kama ambavyo ahlu sunna wal jamaa wanajiepusha na mashia vile vile wale ambao wanawaudhi watu wa nyumba ya Mtume, wanawaudhi kwa maneno na kuwaudhi pia kwa matendo. Ahlu sunna wal jamaa wanatakiwa wasiwe hivyo, wanatakiwa wakae mbali na sifa hizo za kuwasema vibaya masahaba wa Mtume, kuwasema vibaya wake wa Mtume, kuwasema vibaya watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.